Na mshindi wa pili katika kundi hili la juzuu 20 ni Ukhti Suria Ali Bakari akitokea Madrasa Raudha akiwa na maksi 98.75.
Takbir! Mshindi wa pili sasa. Kwa tunampa kiwanja. Suria leo unapokelewa baby. Takbir! Tukumbuke Suria ni bi harusi eh? Takbir! Hana hata miaka 2 toka aolewe. Takbir!
Naitwa Muhammad Omar Samata, katibu mkuu wa UMAIF ama Ummul Muminina Aisha Foundation na mratibu mkuu wa mashindano makubwa ya kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa wanawake Tanzania. Tuko hapa katika serikali ya mtaa huu wa Picha ya Ndege tukiwa na mshiriki wetu ama mshindi wetu wa juzi tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2022, mshindi wa pili ambaye amehifadhi juzuu 20. Leo tumekuja hapa akiongozana na mumewe Sheikh Dr. Ibrahim Ghulamu, tukija kumalizia makabidhiano haya ya kubandika picha pamoja na kutia saini ili kusudi tuelekee katika eneo sasa la kuweza kumkabidhi kiwanja chake. Tuko hapa na mshindi wetu wa pili wa juzuu 20, yeye amepata zawadi ambacho kina thamani ya shilingi milioni 2. Tutaenda kumkabidhi ili kusudi tuweze kukamilisha zawadi hii ambayo tulimwahidi ama tuliitoa katika siku ile ya mashindano katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere pale jijini Dar es Salaam. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kumkabidhi zawadi yake ya kiwanja ambacho chenye thamani ya shilingi milioni 2. Kiwanja hichi thamani yake ni shilingi milioni 2. Tumekuja kumkabidhi akiongozana na mumewe Sheikh Dr. Ibrahim Ghulamu. Yeye ameongozana naye kuja kuhakiki na kushuhudia makabidhiano haya ambayo leo tunayakamilisha ya kumalizia kusaini na kubandika picha na kuja hapa katika eneo hili na kumkabidhi eneo lake.
Kwanza kabisa tunabudi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa taufiki zake mema huwa yanakamilika. Na leo hii ni siku ambayo miongoni mwa siku nzuri, siku za furaha, ni siku ambayo unakamilika lile zoezi la mashindano yaliyopita, mashindano makubwa kabisa yanayoandaliwa na taasisi ya UMAIF, ambapo miongoni mwa zawadi zilizotolewa ilikuwa ni kiwanja kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili. Sasa leo hii nimepata fursa hii ya kuhudhuria pamoja na mke wangu ambaye alikuwa ni mshindi wa pili. Allah amzidishie nguvu, mara nyingine inshallah awe ni mshindi wa kwanza. Amin. Na naloweza kulisema kwanza kabisa tuwashukuru sana ambao waandaaji wa mashindano mbalimbali ya Qur'ani, na shukurani zende sana sana kwa ndugu zetu UMAIF ambao wameamua kutilia jitihada za nguvu kwenye upande wa akina mama. Kwa kweli ni jambo ambalo kwa linahitaji nguvu zaidi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala wazidishe nguvu na wapate uungaji mkono wa kufanikisha mashindano haya, kwa sababu mara nyingi sana tunakuta katika hatua za awali mahufadhi wengi ni hawa akina mama, ni watoto wa kike ndio wanakuwa na wengi, asilimia kubwa wamehifadhi, lakini baada ya muda inatokezea kwamba zinaanza kupotea kuonekana kwako. Mara nyingi mahufadhi ambao ni wanaume wataonekana labda anasalisha msikitini Wa Ramadhani na vitu vya namna kama hii, lakini wanawake ni mara chache ambao kwamba baada ya kumaliza mashindano na kumaliza masomo basi huwa yanakatika hayo ya kushiriki au kuendeleza vile vipaji walivyokuwa navyo wakati wakiwa wako madrasa. Sasa hili kuonesha kuandaa mashindano ambayo yanawashirikisha akina mama watu wazima, kwa kweli ni jambo ambalo linahitaji kuungwa mkono hali ya juu, ili na akina mama waone nafasi yao ya kuweza kushiriki katika mashindano ya namna kama hii. Na tukielewa fadhila za kuhifadhi Qur'ani ni kubwa mno. Tosheki kwamba aliyehifadhi Qur'ani basi siku ya Kiyama atapanda daraja, na kwa kuelezwa tu kwamba soma na daraja yako ya mwisho ni pale ambapo utakapoishia kuisoma Qur'ani. Tuangalie aya zote hizi ambazo mtu atakuwa anazisoma ni daraja nyingi, daraja nyingi mno kabisa. Kwa hiyo tujitahidi wakina baba na akina mama, lakini vile vile haya masuala yasiishie tu kwa vijana, yaishie vile vile kwa watu wazima. Pengine watokezi wengine ambao wataandaa mashindano ya watu wazima wanaume badala ya kuwa mashindano ya watu wazima wanawake ambao watakuwa wamehifadhi juzuu tofauti tofauti mpaka kukamilisha msahafu kamili. Wapo watu tumekutana nao wameanza kuhifadhi Qur'ani wakiwa na umri wa miaka 40 na wakatimiza ndoto zao za kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo umri si kikwazo cha kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo tufanye jitihada tuhifadhi Qur'ani. Kitabu hiki ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe angalia ni raha iliyoje, ni furaha iliyoje kwamba ndani ya kifua chako kuna maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema kubwa mno kabisa ambapo hayapatikani eneo lingine lolote fadhila za namna kama hii. Kwa hiyo tufanye jitihada hizo, na waungaji mkono, wawezeshaji, tunawaomba wafanye jitihada za namna kama hii ili kufanikisha hayo. Jambo lingine ambalo ni nasaha mara nyingi sana wanawake baada ya kumaliza madrasa, baada ya kumaliza masomo yao, basi huwa ni wenye kuolewa. Wanapoolewa wanakuwa chini ya usimamizi wa waume zao. Kwa hiyo nasaha zangu kwa waume ambao wameoa, haswa walioa wanawake ambao ni mahufadha wa Qur'ani, mahafidhati wa Qur'ani, basi wahakikishe kwamba hii Qur'ani haishii kwenye kupika ugali na vitumbua, lakini wahakikishe kwamba wanaihifadhi, na kuhifadhi hii ni kuhamasisha ili hawa akina mama waendelee kudumu na Qur'ani. Hizi ni nasaha ambazo kama nilitoa kwa waume, lakini vile wazazi ambao baada ya mwanafunzi kumaliza madrasa anabakia nyumbani, mara nyingi sana huwa vinapotea hivi vipaji. Kwa hiyo waume pamoja na wazazi tu washajiishaji wakubwa wa kuendeleza akina mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa leo na kukabidhiwa kiwanja, na washukuru pia wote waliojaliwa kunipa kiwanja hichi. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Sina zaidi la kuzungumza isipokuwa kutoa shukrani za dhati. Allah awalipe kila la kheri.
Naam, shukran kwa wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kuyafanikisha haya ambayo yametimia kwa siku hii ya leo. Na pia nipende kuwashukuru kamati yangu. Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sijashukuru kamati yangu, mama zangu, dada zangu ambao nashirikiana nao katika kuifanikisha mashindano haya. Pia nishukuru sana yule ambaye au wale ambao wametoa viwanja hivi, waendelee kutoa kwa sababu ndo kwanza tuko juzuu 20 mwaka huu. Mwakani tutaingia juzuu 25 na miaka inayofuata tutaingia juzuu 30. Tunatamani tuyafanye makubwa zaidi ya haya ambayo mnayoona leo tunayafanya, kutoa viwanja hivi kwa mshindi wa pili na mshindi wa kwanza inshallah taala. Baada ya kukamilika taratibu kadhaa, tutaenda naye kumkabidhi kiwanja chake ambacho kiko mkoa huu wa Pwani, lakini maeneo ya Mlandizi. Kwa hiyo tuwaombe wale wahisani ambao wanaendelea kutufadhili, wanaendelea kutoa vyao kwa ajili ya kufanikisha mashindano haya, waendelee mwakani kutushika mkono, kutoa viwanja. Inshallah tutakapofika juzuu 30 tunatamani mshindi tuje kumkabidhi nyumba. Tunatamani mshindi tuje tumkabidhi nyumba. Haya mnasikia kwa kupitia channel hii ya Mahasin TV, Al Khair TV, Basi muweze kutushika mkono ili tuweze kuwafanyia makubwa mama zetu hawa. Na kingine ni kwamba panapo mafanikio hapakosi changamoto. Changamoto ni nyingi. Tunaomba mwakani insha Allah taala tuweze kutoa vilivyokuwa vikubwa zaidi, ikiwezekana mshindi wa kwanza, wa pili na watatu wote wapate viwanja insha Allah taala. Baada ya kuyasema haya, sina la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.